Kwa hiyo leo tunamshukuru Mungu kwamba tunakwenda kuona hatua nyingine njema kwa wananchi hawa sasa kujengewa soko la kisasa. Lakini la pili, nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri kaka yetu Hussein Bashe kwa kutuona na sisi wana Monduli sasa imefika wakati wa kupata soko hili. Lakini kipekee nichukue nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa Monduli kumshukuru sana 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 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anaendelea kufanya kwenye nchi yetu. Ndugu zangu kutoka Wizara ya Kilimo, hii nchi ni kubwa. Tuna wilaya zaidi ya 183, tuna mikoa 26. Ukijumlisha na Zanzibar tunapata zaidi ya mikoa 31. Lakini kwa msimu huu Mheshimiwa Rais aliona inafaa ujenzi wa soko zikafanyike kwenye mikoa mitatu: mkoa wa Arusha, mkoa wa Dodoma na mkoa wa Tabora. Mkoa wa Arusha tuna masoko mawili, mkoa wa Dodoma tuna soko moja na mkoa wa Tabora tuna soko moja yenye gharama zote za bilioni 3.6. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Unaona ni jinsi gani Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawafuata mpaka vijijini. Tuna kila sababu sisi wana Monduli kutembea kifua mbele kumsemea Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya kwenye nchi yetu. Ndugu zangu kutoka ofisi ya kilimo, tunaomba sana, leo mnamleta mkandarasi kumtambulisha kwenye site. Mmeshamaliza Karatu, mmekuja Monduli. Tunawaomba kwa dhati kabisa, hakuna kitu kinauma kama tutasimama hapa kwenye majukwaa ya viongozi wa wilaya tutatambulisha mradi, halafu ikachukua mwezi wa kwanza, ikachukua mwezi wa pili, tutaulizwa maswali mwezi wa 9 kwenye uchaguzi wa vijiji. Hivi yule mkandarasi yuko wapi? Sijui mnanielewa? Ninazungumza kama mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli. Itakuwa ni mbaya sana kama leo tunasimama kwenye jukwaa hili kuwaambia wananchi wa Monduli kwamba tunajenga soko, halafu inaanza mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Ya tatu ukimuuliza mkandarasi anasema nimeomba advance payment mpaka sasa hivi sijalipwa, kwa hiyo sijaanza kazi. Na kwa mujibu wa mkataba advance ni utaratibu ya kupewa 15% ya total contract ya kwake alionayo atakapopizi vile vigezo. Sasa tunaomba kama kweli mkandarasi mmempa ana nguvu, aanze hata kabla ya kupewa hiyo 15% advance payment, aanze kwanza na mtaji wake, kwa sababu kwenye utaratibu pale imeandika una uwezo ndio social fund pale imeandikwa ninayo fund ya kwanza, alafu payment ya pili inafuata ya advance payment. Msije mkatuambia hapa hatujampa advance ndio sababu hajaanza, lakini ukienda kwenye NeST inakueleza kabisa una mradi huu utaanza una kiasi gani unasema. Lakini ikifika wakandarasi site, naomba ni declare interest, I'm contractor by profession, ndio sababu nasema hivyo. Monduli woye, kwa sababu tumesaini mradi wa maji, ndio sababu naweka wasiwasi. Tumesaini mwezi wa 11 mwaka jana, mkandarasi amesema mpeleka, ameomba advance payment, mpaka leo hajalipwa na mpaka leo mradi hujaanza. Tumeanza kuulizwa maswali na tunakwenda kwenye uchaguzi. Hatutaki tuharibu kura za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini wataalamu kutuingiza kwenye maeneo ambayo kimsingi sio mazuri? Tuwaombe kabisa, kama ni kweli mmemleta mkandarasi, mpeni zile siku 14. Baada ya siku 14 akifanya mobilization, haweke vifaa site, aanze kazi. Alafu wakati nyinyi mnaendelea na mchakato wa kupata ile percent yake ya advance payment, na yeye aweke nguvu, ndio sababu ameomba kazi, ndio mmempa.
Tumekuja leo hii na mkandarasi ML Classic ambaye ni mkandarasi aliyeshinda zabuni ya ujenzi wa masoko haya ya mazao, vituo vitano vya masoko ya mazao katika mkoa wa Arusha, Dodoma na Tabora. Kama alivyosema mwenyekiti, Hapa mkoa wa Arusha tuna vituo viwili au tuna masoko mawili ambalo moja liko pale Karatu na lingine litajengwa hapa. Lakini kwa mkoa wa Tabora tuna masoko mawili na pia mkoa wa Dodoma kuna soko moja. Mkandarasi amekwisha kusaini mkataba na tunategemea kuanzia tarehe 8 mkataba wake utaanza kwa ajili ya shughuli za ujenzi. Na sisi tumekuja hapa ili kumuonyesha eneo la ujenzi lakini na kumkabidhi rasmi eneo lake la ujenzi. Kwa hiyo tunawaomba ndugu wananchi mumpe ushirikiano wa kutosha kwa maana ya nguvu kazi kama itahitajika kutoka hapa kulingana na mahitaji yake, lakini pia tunaomba pia kumsaidia kwenye utunzaji wa mali zake, kwa sababu atakuja mkandarasi atakuwa na mali zake, usalama wake ni muhimu sana ili aweze kukamilisha kazi yake kwa wakati. Lakini lingine ambalo ni la muhimu zaidi ni usimamizi. Nafikiri kuna viongozi wa halmashauri ambao tutashirikiana kwenye usimamizi wa mradi, utekelezaji wa mradi huu. Niwaombe sana usimamizi uwe mzuri ili kwanza mkandarasi atakuwa ana confidence, tuseme atajiamini zaidi kama tutakuwa naye pamoja sambamba, na mradi tunategemea utakamilika kwa wakati. Lakini nimalizie kwa kuwashukuru sana, lakini pia nikuombe mkandarasi, imani hii unayoiona ya watu hawa waliokusanyika mahali hapa, maana yake unatakiwa uwarudishie kwa kutenda kazi kwa wakati, lakini pia kwa viwango vinavyostahili. Ni wajibu wetu wa kuhakikisha kwamba mradi wetu utakamilika kwa wakati na huu ni mradi wa kwetu. Naomba tufahamu hilo, huu ni mradi wa kwetu sisi wananchi. Tumewaletea mradi ni wa kwenu, ndio maana tumekuja hapa tunakabidhiana, lakini tunawakabidhi wakandarasi kwenu ili mfanye nao kazi pamoja.
Nasimama mbele yenu kwa heshima kubwa kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Monduli. Ya kwanza ni mshukuru Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri kwa kutambua ofisi ya mbunge na heshima ya Mheshimiwa mbunge. Nakumbuka nimefika hapa mara mbili nikiwa na Mheshimiwa mbunge, na mara ya mwisho tulikuja na waziri wa kilimo ndugu yetu Waziri Bashe. Naamini nguvu yake kumpitia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, mama yetu, wametuletea soko hili kwa niaba ya wanamonduli, lakini umoja ni nguvu. Viongozi wetu wa Monduli kwa pamoja wamefanya vizuri. Kama nilivyotangulia kusema, nasimama kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge. Alipaswa kuwepo hapa, lakini kutokana na majukumu mengi alienda bungeni, na asubuhi akaniambia kuna majukumu mengine, akaniamini tukiwa na mwenzangu ambaye ni katibu mwenzangu Zakaria, tukafika hapa kutoa salamu za ofisi ya mbunge. Ninachosema hapa, naamini kila mmoja anafurahi kwa sababu tumesubiri kwa muda mrefu soko hili la Losirwa. Mnajua historia yake ilikuwa inaanzia Mtombo, lakini kutokana na changamoto ya maji na mafuriko, kwa heshima ikaletwa Losirwa. Pigeni makofi kwa mheshimiwa mbunge. Namalizia tu nikisema hata yeye angesimama hapa mbele yenu, angeanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa furaha kubwa na kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na waziri wa kilimo, na pia kuwashukuru viongozi wote wa Monduli pamoja na wananchi.
Wenzetu wa kilimo wametuletea habari njema. Habari njema ambayo ni tumepata mkandarasi na amekuja hapa kwa ajili ya kuonyeshwa eneo ambapo kutajengwa soko katika eneo letu hili la Losirwa. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuridhia kuletewa fedha kwa ajili ya kujengewa soko katika eneo hili la Losirwa. Tupige makofi kwa Mheshimiwa Rais. Nilikuwa najaribu kuongea na maafisa pale, zaidi ya shilingi milioni 300 zimeletwa kwa ajili ya ujenzi wa soko katika eneo hili la Losirwa. Nani kama Mama Samia? Lakini nimeambiwa zoezi hilo linaanza mwezi huu. Yaani ujenzi huo wa soko si kwamba tunasubiria.
Na ndio maana mtaona mkandarasi tayari yupo na zoezi la ujenzi linaanza mwezi huu wa 5. Lakini nimeambiwa zoezi hili litakamilika ndani ya miezi 6. Soko litakuwa lipo eneo hili. Na hatutaki kuzungumza kimaneno, tunazungumza kimatendo. Na hii ndio serikali ya awamu ya 6. Inaahidi na inatekeleza. Lakini muhimu tu ni kwamba baada ya ujenzi wa soko hili kukamilika, tujitahidi kulinda miundombinu ya soko hili. Kwa sababu pamoja na ujenzi kufanyika, mnaweza ukafanyika ujenzi na tukakabidhiwa, lakini kama hatutalinda miundombinu ya soko hili, manake baada ya muda mfupi itaonekana soko limechakaa na limechoka.
Hii leo ni siku muhimu sana. Soko hili ni historia kwa kijiji cha Losirwa, kwa sababu soko itasababisha uchumi wa kijiji chetu au kata yetu kupanda. Watakuja watu kutoka Mto wa Mbu, watakuja watu kutoka Selela, watakuja watu kutoka Karatu, watakuja watu kutoka Engaruka kuleta mazao maeneo haya ya soko la Losirwa kwa ajili ya kufanya soko ya mazao maeneo haya. Wa madiwani wa jimbo wa wilaya yetu ya Monduli kwa kukubali wote kwa pamoja kwa kauli moja kwamba soko hili itatumiwa na wananchi kutoka Karatu, kutoka Engaruka, Selela na bonde lote la Mto wa Mbu. Tutanufaika wote kwa pamoja maeneo haya.
Hapa kijiji cha Losirwa tuna vijana wa kutosha. Nikuombe sana ajira kwa vijana. Hii ajira itakayopatikana isitoke kwa sababu nafurahi kwanza utakuja kuanza kazi nikiwa madarakani. Hata kama nitatoka lakini utaanza nikiwa madarakani. Ndasimamia kweli kweli vijana wapata ajira.